Tuliweza kuondoa hoja 11 kati ya hoja 18 zilizobakia za Muungano, ambayo ilikuwa ni kazi kubwa ninyi wajumbe mmeifanya. Kwa binafsi nikiwa mwenyekiti wa kikao hichi leo na kakangu hapa mwenyekiti mwenza, tunawashukuru sana wajumbe kwa kazi kubwa mmeendelea kuifanya kwa kipindi chote. Lakini mnakumbuka mwaka jana tulipokuwa pale Zanzibar, wakati mjadala wa kuondoa zile hoja tulipokuwa tunahitimisha katika kikao kile cha pamoja kwa kuondoa zile hoja 11, yalitoka maelekezo ya kuendelea kushughulikia zile hoja zingine 7 zilizobakia katika orodha ya hoja za Muungano. Tushukuru sana makatibu wakuu ambao wao ni watendaji wakuu chini ya makatibu wakuu viongozi kwa kufanya kazi kubwa sana kwa kipindi hichi kushughulikia zile hoja 7 za Muungano. Vikao hivi viliendeshwa katika wakati mbalimbali, na washukuru sana katibu mkuu kiongozi ulikuwepo hapa. Nafahamu mpaka jana mlikuwepo kule Zanzibar kwa jambo kwamba mwendelezo wa kazi ile uendelee mara baada ya kikao kile cha mawaziri wa sekta kukaa. Sasa mmefanya kazi kubwa sana, na cha kufurahisha ni kwamba wote mmefika Dodoma salama. Nilikuwa na wasiwasi sana kuona ndani ya muda mfupi jana mkiwa Zanzibar, lakini leo mlipaswa kufika hapa Dodoma, na tukijua wazi swala la usafiri lilikuwa na changamoto kubwa kutokana na ujio wa wageni wengi katika jiji la Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Sasa leo tumekuja katika kikao chetu kile cha kawaida. Yale michakato ya vikao vya kisekta, mawaziri wa kisekta walipokaa, lakini kadhalika mapendekezo ya makatibu wakuu walivyojadili hoja zile mbalimbali. Lengo kubwa kikao hichi cha mawaziri wa serikali zote mbili tuweze kufikia au kuwa na maono yetu ya kupendekeza kwa viongozi wakuu au kiongozi mkuu wetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango katika kikao kitachofanyika leo jioni, kama kuna baadhi ya mambo ambayo sisi kama tumejiridhisha kwa mambo haya, basi miongoni mwa hoja hizi ziweze kutoka katika miongoni mwa hoja za Muungano. Kwa hiyo hiyo ndo makusudio ya kikao chetu cha leo. Binafsi nimeridhika na koramu iliyofika hapa, lakini kijua wazi siku hii ya leo ina mambo mengi. Mzee Mkuchika anafahamu. Siku hii ya leo watu wengine moja haikai, mbili haikai. Kwa hiyo najua siku ya leo ina mambo mengi, na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa chama imempendeza sana mwaka huu kuja na utaratibu tofauti. Watu mpaka dakika ya 9 kama ile 89 ile ya juzi hawajajua nini kitatuendelea mpaka kesho. Kwa hiyo imesaidia sana wajumbe na wanaogombea. Maana saizi watu wangekuwa wameshanyonyoka mpaka macho hawajui hali ingekuwaje. Kwa hiyo basi, baada ya haya machache, naomba niseme kwamba naomba nitamke rasmi sana kikao chetu hichi cha mawaziri wa serikali zetu hizi mbili kujadili hoja za Muungano nimekifungua rasmi. Sasa wajumbe, tuendelee na ajenda zetu kama zitavyoorozesha hapa mara baada ya ufunguzi huo.